Jambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya nchi kwa wiki hii inayomalizikia leo. Pamekuwa na mambo mengi sana, lakini kubwa ni kivumbi cha uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Kimeanza rasmi katika maeneo mbalimbali nchini. Vyama 17 katika ngazi ya uraisi ambavyo vinashiriki uchaguzi mkuu vimetawanyika kila kona kunadi sera, ilani na za vyama vyao. Lakini katika hivyo vyama 17 katika ngazi ya urais, vyama 18 ndivyo ikiwemo hicho chama cha ACT kipo kwenye ngazi ya ubunge na udiwani na chenyewe kunadi sera zake kwa wananchi. Kampeni za uchaguzi mkuu kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC zinatarajiwa kufikia tamati Oktoba 28, siku moja kabla ya Watanzania kupiga kura Oktoba 29. Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha kwanza kuzindua kampeni zake, ambapo mgombea urais wa chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan ametaja masuala kadhaa atakayotekeleza ndani ya siku 100 za utawala wake iwapo wananchi watampa ridhaa kwa awamu nyingine. Naye mgombea urais wa chama cha Democratic Party DP Abdul Muya ameahidi ndani ya siku 100 atakapoingia madarakani atahakikisha anafuta kikokotoo ili kuboresha maisha ya wastaafu. Hii ndo Mizani ya Wiki, mada kuu ambayo inatutambulisha katika kipindi hiki. Wageni wangu wa kujadili kwa takriban dakika 25 mada hii ninaye Dr. Ave Maria Semakafu, mratibu wa kitaifa wa Umoja wa Wanawake na Wanasiasa Ulingo. Karibu sana.
Asante, tupo salama.
Habari za wakati huu? Hali kadhalika naye Msafiri Angalieni Mpendu, yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu? Hawa ndio wageni wangu, moja kwa moja tutakuwa nao katika kujadili mada hii ambayo nimeitambulisha.
Nashukuru sana.
Lakini kabla hatujaendelea, tumsikilize mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan akisema atafanya nini ndani ya siku 100 atakazoingia madarakani.
Mambo machache ambayo nitayafanya ndani ya siku 100 za kipindi cha pili cha awamu ya sita. Katika kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa wote, tutazindua rasmi mfumo wa taifa wa bima ya afya kwa wote kwa awamu ya majaribio, tukianza na wazee, watoto, mama wajawazito na watu wenye ulemavu. Gharama za matibabu kwa makundi haya zitabebwa na mfuko wa taifa wa bima ya afya. Vile vile, serikali itaanza kugharamia kwa 100% matibabu na vipimo vya kibingwa kwa wananchi wasio na uwezo kwa magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo saratani, figo, moyo, sukari, mifupa na mishipa ya fahamu. Haya ndiyo magonjwa yenye gharama kubwa ambayo wananchi wasio na uwezo wamekuwa wakishindwa kumudu gharama zake. Ili kuimarisha huduma za afya, serikali itaajiri wahudumu wa afya wapya 5,000 ndani ya siku 100, 5,000 wakiwemo wauguzi na wakunga ili kuboresha huduma za afya ya mama na mtoto. Jambo jingine.
Daktari Samia Suluhu Hassan akieleza atafanya nini ndani ya siku 100. Ni masuala kadhaa ambayo tumeyasikiliza kutoka kwake. Sasa tumsikilize naye mgombea wa chama cha DP Abdul Muya amesema atafanya nini ndani ya siku 100. Msikilize Abdul Muya.
Kwenye serikali yangu ya Democratic Party DP, moja ya jambo ambalo nitalifuta ndani ya siku 100 ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Ni kuto kuifanya serikali yangu ikageuza maiti kuwa pato la taifa. Nafikiri wananchi mnatambua na nyinyi waandishi wa habari. Watu wengi sasa hivi wamekuwa na misiba miwili. Anafiwa na ndugu yake, anapewa gharama kubwa, anakwenda kukopa, akakomboe mwili, mwisho wa siku ana vilio viwili. Ana kilio cha kupoteza mpenzi wake, lakini pia ana kilio cha kukopa fedha ambazo anadaiwa. Jambo lingine ambalo limenisukuma ni kilio pia cha wafanyakazi wastaafu. Ndani ya siku 100 tutafuta kikokotoo. Kikokotoo kimekuwa sio sehemu ya ukombozi wa mstaafu, bali kimekuwa ni sehemu ya kumfanya mstaafu aende kwenye wimbi la jangwa la umaskini. Wengi ambao wamekwisha staafu, mkifanya utafiti, Mtaona umekuwa maskini wa kutupa. Kwanza amefanya kazi miaka 40 ama 30 na anarudi mtaani hajui kutafuta pesa, amepewa kiinua mgongo milioni 14, eti nyingine umemwekea. Sisi tunasema tutazifuta na mwananchi atakapostaafu atapewa kiinua chake mgongo chote, lakini tutamwandalia mtumishi yoyote wa umma pale mara tu baada ya kuajiriwa, akifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja pasipo kukutwa na tuhuma za utovu wa maadili, atakopeshwa nyumba ili atakapostaafu akabidhiwe hati ya nyumba yake na apewe na kiinua mgongo chake.
Abdul Muya, mgombea wa chama cha DP, akieleza sera zake na kitu gani atakachokifanya ndani ya siku 100 atakapoingia madarakani iwapo wananchi watakapompa ridhaa hiyo tarehe 29 Oktoba, ambapo debe ndilo litakaloamua nani ni nani. Ninaye Dr. Ave Maria Semakafu. Tumeshasikia, tumewasikiliza wagombea na nyewe mmefuatilia tangu uzinduzi ulivyoanza wa kampeni. Kwa muktadha huu kwanza, ukifanya tathmini ya awali, nini maoni yako?
Kwanza nishukuru kwa kuweza kushiriki katika uchambuzi wa kwanza baada ya wagombea kuteuliwa rasmi. Labda ni declare interest. Mimi nilikuwa vile vile mmoja wa wajumbe wa kikosi kazi cha Rais cha demokrasia, na katika jambo kubwa ambalo tulilishughulikia, moja ya jambo ambalo tulishughulikia ni swala zima la utekelezaji wa demokrasia kati ya wenye uwezo na wasio na uwezo.
Sawa.
Hapa tunaongelea kuna vyama vinapata ruzuku, kuna vyama havipati ruzuku.
Sawa sawa.
Na vile vile tulikuwa na swala zima la uhuru wa tume ya uchaguzi. Sasa INEC ipo, tume huru ya uchaguzi, lakini kitu kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba kimejaribu kushughulikia lile swala la uwezeshaji wa wagombea wa kitaifa.
Jambo la kwanza,
Kile kitendo cha kuhakikisha wote walioteuliwa wamepatiwa usafiri wa uhakika, mimi nadhani ni jambo ambalo tunahesabu kwamba ni hatua ya mwanzo nzuri sana ya kuweza kurekebisha uwanda tunaita level city ya demokrasia. Manake kwenye kuchukua fomu tumeona kuna wengine walikuwa wanakwenda pale wako kwenye bajaji.
usawa kati
Sasa bajaji utazunguka nayo vipi Tanzania nzima, nchi nzima kwenda kufanya kampeni?
nchi nzima
Hivi ni vyama vina usajili kamili, lakini bahati mbaya uendeshaji wake unategemea mifuko ya watu, hawana ruzuku kutoka serikalini. Sasa uweze ukalinganisha, ulitazama imekuja CCM ambayo inapata ruzuku, kuna baiskeli za kijani, kuna pikipiki za kijani, kuna bajaji za kijani. Sasa ukitazama tangu pale tu unaona kuna mwenye uwezo na asiye na uwezo. Kwa hiyo mimi ni wasifu sana Tume Huru ya Uchaguzi angalau kwa kuweza kuweka hii uwezeshaji wa awali. Tunajua manake tangu kikosi kazi kikabidhi taarifa yake ni tuna mwaka mmoja na nusu tu. Kwa hiyo huu utekelezaji kwa kweli umekuwa ni wa haraka sana. Kwa hiyo mimi ninategemea kwamba kwa mwaka huu kampeni zitaweza kwa kiasi fulani, wagombea wote wa urais wataweza kufika katika maeneo yote Tanzania bila kuwa na tatizo la kusema nimeshindwa kufika Katavi kwa sababu ya usafiri, nimeshindwa kufika sijui wilaya ya Tanganyika au huko Tunduru Masasi whatever kwa sababu ya usafiri. Kwa hiyo angalau hiyo sisi tunasema ni ya kwanza, tunaenda kufungua lile pazia la kikwazo cha kidemokrasia ambalo lilikuwa kuna vyama swala zima la kumudu gharama lilikuwa limeshindwa.
kwenye kumudu gharama.
Kwa hiyo hiyo mimi kwangu niseme ni wasifu kwa Tume Huru ya Uchaguzi.
Kongole kwanza kwa INEC. Sawa sawa. Hiyo tathmini yako ya awali kabisa, Msafiri, naona Dr.
Naam,
Ave Maria amepongeza INEC kwa kutoa vitendea kazi kama vile usafiri ili kurahisisha ufanyaji wa kampeni kwa vyama vingine ambavyo vilikuwa haviwezi, na tumeshuhudia baadhi ya wagombea walikuwa hawaamini, lakini ndivyo imetokea hivyo kwa hatua hiyo ya kwanza.
ni kweli.
Nini maoni yako kuhusiana na hii hatua ambayo ameisema Dr. Ave Maria Semakafu kwamba mapendekezo yao ya kikosi kazi yametiliwa msisitizo na kuanza kutekelezwa kwa baadhi yao, ikiwemo kuweka ulingano sawa, hata kuwapa usafiri tu ni hatua moja.
Kwanza kabisa nipongeze na mimi kwa namna moja au nyingine, nipongeze Tume ya Uchaguzi Lakini pia si vibaya kama alivyosema dokta hapo kwamba yeye ni aliteuliwa katika kikosi kazi kama sikosei, na wamefanya kazi mzuri. Wamefanya kazi mzuri, maana yake yale maoni, yale mapendekezo ambayo waliyawasilisha katika kikosi cha kazi ndio tunaona sehemu ya matunda yake yanaanza kufanyiwa kazi. Ingawa ni vitu ambavyo vitaenda kwa hatua kwa hatua. Mtoto azaliwi leo akakaa akatambaa akatembea, it's a process. Kwa hilo nilipongeze. Na tukija kwenye swala zima la usafiri, ni kweli tumeona kuna wagombea walienda pale kwa bajaji, na mimi nataka niongezee kitu hapo, ni kwamba sio tu kupewa magari bali pia wamepewa na madereva ambao watakuwa wanawazungusha. Na zile gari ni ukumbushe tu ni 0 kilomita. Land Cruiser VX hizi za sasa hivi LC 300 tunajua ni gari ya aina gani, ina uwezo wa kufika kokote. Gari mpya kabisa. Sasa nikazi kwa nikamwona mgombea mmoja alikuwa anaomba sasa hivi basi watuwezeshe walau mafuta na vitu kama hivyo.
Mafuta ndio.
Kwa hiyo ni hatua nzuri katika hatua ya awali. Lakini tuje kwenye jambo la msingi lenyewe la kampeni. Kampeni zimeanza kama tulivyoona, na kuna vyama ambavyo tayari vimeanza na kuna vyama ambavyo havijaanza, vinatarajia kuanza, na kuna vyama ambavyo tumeona wagombea wao mpaka sasa hivi bado wako mahakamani kujaribu kutafuta
Vinatarajia kuanza, wakitafuta namna ya kuweza kushiriki katika uchaguzi
kushiriki kwenye uchaguzi huu. Lakini tuanze kwa vyama ambavyo sasa vilitakiwa vishiriki moja kwa moja, ambavyo kwa sasa ni vyama 17 kwa ngazi ya urais.
urais. Sasa
Kwa ngazi ya ubunge ni vyote. Unajua kwa ngazi ya urais si kitu chepesi au kitu rahisi kuizunguka Tanzania mzima, mikoa yake, wilaya zake, mpaka nafikia baadhi ya maeneo kata zake. Ni miezi hii miwili tunayoiona ni michache sana. Sasa kwa kitu ambacho nimekiona kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, tayari wameanza kwa kasi sana. Mpaka sasa hivi ninavyoongea tayari mgombea wa Chama cha Mapinduzi kashafanya mikutano mitatu kama mgombea urais. Lakini pia mgombea mwenza yuko huko naye anafanya anahangaika.
anazunguka
Huu upande mwingine ambao tumeona washapewa magari, washapewa madereva, washapewa kila kitu, lakini bado hatujaona zile harakati kufanyaje kuanza. Hii ni advantage kwa Chama cha Mapinduzi. Huo ni ukweli usiopingika, kwa sababu walishaanza na wanatarajia kuzunguka zaidi. Lakini kingine nilichokiona kwa haraka haraka ni sera na aina ya sera ambazo zimeweza kuelezwa na wagombea.
kuelezwa na
Tumemwona ndugu Abdul pale amemwaga sera zake. Tumemwona mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni mgombea wa rais ndugu Samia Suluhu Hassan amemwaga sera zake. Kuna zile sera za muda mfupi, utekelezaji ndani ya siku 100, alafu kuna zile sera za muda mrefu.
ndio
Lakini ukiangalia tukianza nao mkutano wa Chama cha Mapinduzi, kwa jinsi zile sera zilivyowasilishwa, kuna sera moja kwa moja za chama zinaonekana zimetoka kwenye ilani. Alafu kuna sera zile za mgombea mwenyewe kama
mwenyewe kama ilivyosema siku 100
siku 100, unaona kabisa huyu sasa ni mgombea, utashi wake na matakwa yake kwenye hilo. Lakini lengo kutengeneza ushawishi na kuweza kuvuna kura. Hiyo ndo hali halisi. Sasa nadhani hapo mbele tutachanganua kidogo nini kimejiri, nini kasoro mpaka sasa hivi zimejitokeza.
nini
Lakini kwa mukhtasari, kampeni zimeanza, vyama vinatakiwa viingie kule, sio vinasubiri zimebaki siku chache alafu vinaingia vinashindwa kuwafikia wananchi.
siku chache wananchi.
Yeah.
Dr. Maria, hizo siku 100 za mgombea kutangaza sera zake ama mambo ambayo anatarajia kuyafanya. Tumemsikiliza Dr. Samia akieleza siku 100 atakazoingia madarakani, hiyo bima ya afya kwa wote, na itaanza kwa watu ambao ametaja yale makundi na vitu kama hivyo. Tumemsikiliza Abdul Muya na yeye akisema kikokotoo kwa wazee. Kwa hatua hii kwanza, unaionaje katika hizi siku 100 ahadi za mgombea siku 100 atakapoingia madarakani?
Labda kwanza niseme kitu kimoja. Huwezi ukasema unawalaumu wapinzani wa vyama hivi vingine kwa kuchelewa, kwa sababu ratiba ya uchaguzi na uzinduzi ndio imetoka.
Sawa.
Kwa hiyo kuna watu, kila mtu amepangiwa siku yake ya uzinduzi. Kwa hiyo hicho huwezi tu ukakurupuka ukaenda. Ndio uzuri wa INEC.
Inatengeneza ratiba, inaridhiwa na wote. Kwa hiyo najua kuna chama na wapi kinatakiwa kuzindua kampeni yake.
Sawa.
Kwa hiyo hicho nadhani tuangalie, je, kwenye ile ratiba ya uzinduzi, je, kuna mtu ameshindwa kwenda kuzindua? Hapo tutaongelea, lakini kwa sasa hivi hiyo haina upinzani, kila mtu ana ratiba yake na wapi anazindulia.
Ya kuzindua. Sawa.
Sio wote watazindulia Dar es Salaam, hapana. Najua kuna vyama vinaenda kuzindulia Magu, umenielewa, huko mikoani. Kwa hiyo kuna ratiba imetengenezwa, hiyo moja. Lakini mbili, mimi nadhani ni mapema sana sasa hivi kuanza kusema, kwa sababu tumesikia chama kimoja au viwili vimetaja vitafanya nini katika siku wagombea ndani ya siku 100.
Ndani ya siku 100. Ndio.
Sidhani kama itakuwa ni halali kwenye kipindi hiki cha uchambuzi, ila nadhani tuangalie swala zima la kampeni.
Sawa sawa.
Kampeni zetu zinajiri vipi? Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho mimi nafikiria kwa INEC wanatakiwa kukisimamia, tunajua hawana staff, hawana wafanyakazi, imebidi waazime kuwatengeneza ma returning officer. Sasa inaonekana kuna maeneo baadhi wameanza kuleta sintofahamu. Ninatamani kama INEC kwa uhuru wao walionao waweze kuhakikisha wale ambao wanakwenda kinyume na kiapo chao, manake waliapishwa kwamba watasimamia. Kama kweli malalamiko ni ya halali, kuna baadhi ya maeneo wagombea wamelalamika,
Malalamiko yapi hapo? Wameenguliwa au
wamewekewa mapingamizi, wamerudisha majibu, alafu wale returning officer wanaotakiwa kushughulikia wameingia mitini, wameziacha ofisi. Sasa kama kuna ukweli, wale waliofanya hicho kitu hawatakiwi kuwepo, wawachukulie hatua, manake ili twende na uchaguzi ambao kidogo umetulizana. Manake hii ya kuanzisha yani kwenye siku ya kwanza huku kuna malalamiko haipendezi.
Sawa sawa.
Ya pili, nadhani sisi tutaangalia wote, sisi Watanzania tunaelewa vipaumbele vyetu ni nini.
Pia
Vipaumbele vyetu sio vya wagombea, vipaumbele vyetu.
sio vya wagombea.
Je, kila mgombea amevigusa vipi? Ndio maana ya kampeni. Kwa hiyo ustadi wa kila mgombea kwenda kukokotoa vile ambavyo ni vipaumbele vya wananchi akavigeuza ni vipaumbele vyake, hapo ndio tutakuja kuwapima. Sasa hapa starehe itakuja wote wakishazindua, tukajua huyu kabeba vipaumbele gani na huyu kabeba vipaumbele gani.
Ndio tunaanza. Ndio tunaanza kidogo kidogo.
Sasa uwezi ukianza kuongea saa hizi unampigia debe mmoja ambayo ni kinyume.
Sawa.
Tuwasikie wote alafu tuanze kwa baraza ili wajue, kwa sababu wao wanatafuta kuimpress.
Lakini tumeanza kuvisikia.
Tunavisikia na tunaviweka, lakini tusikilize wote watakapokuwa wameviweka, hapo mjadala utakuwa mzuri.
Sawa sawa. Sawa. Wote. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Huyu amesema kuvalisha watu viatu ndio kipaumbele. Mtanzania wa leo na kiatu mguuni. Umenielewa? Itakuwa sawa. Kwa kuwa tumesikia vya watu wawili na sio kwa ukamilifu wake, kwa sababu vimekuwa captured hapa na hapa.
Ndio. Na hapa na pale.
Mimi nadhani ni halali kwa kila mgombea.
Lakini kwanza tumevisikia kidogo vina hivyo tulivyosikia.
Sasa utaweza kusema vina tija au bila tija. Ukisikia na vya wengine unaanza kuweka kwenye mzani.
Unalinganisha. Sawa.
Manake kama hii unavyosema, tuko hapa tumekaa, mtoto mwenzangu ameongelea, ndio kwanza kazaliwa. Sasa usianze kumtegemea mchumba wako nani. Ya mchumba wote wakishakamilika kafika lile age ya maturity ambayo itakuwa sasa tumesikia vya watu mbalimbali.
Ndio.
Jamani, huyu katoa vipaumbele hivi, huyu katoa vipaumbele hivi. Wananchi kilio chao ni nini?
Ni kipi?
Hapo inakuwa imetuweka mahali pazuri. Kwa hiyo mimi nadhani kwa vipaumbele kila mgombea anatakiwa ajiandae, ajitengeneze. Kwanza kuna ilani ya chama chake ya uchaguzi, lakini pili, yeye kama mgombea kilichomsukuma mpaka akasema mimi ndo ninatosha, ana vipaumbele ambavyo anahisi mimi piga huwa garagaza, nikiingia pale ndio hivyo.
Sawa.
Ndio tunamuona mgombea wa Chama cha Mapinduzi amekuja na vya kwake.
Ndio.
Nakumbuka wakati ule alivyokuwa, hata wakati ule amekuwa mgombea mwenza yeye alikuja na sera yake, mimi kumtoa mama ndoo.
Ndio.
Ndio lilikuwa neno lake na lilikwenda, na hata amekuja kuwa rais ameendelea na sera yake ya maji. Kwa hiyo ni kitu ambacho yeye kama yeye ana ilani, lakini lazima ajitengenezee vipaumbele vyake.
Anacho. Asante sana. Msafiri, umemsikiliza Dr. Ave Maria na ukataka kuchip in kidogo, lakini nilikuzuia kwa sababu nilimwacha Dr. Ave Maria azungumze alafu nitakuruhusu. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unataka Kueleza kuhusiana na alichosema Dr. Ave Maria Semakafu.
Kwanza nukta ile ya kusema kwamba tume kila chama imeipangia siku yake. Nadhani nukta hiyo sio sahihi kwa sababu zifuatazo. Ukisema kwamba kila chama kimepangiwa siku yake ya uzinduzi, maana yake kuna vyama vitakuja kuzindua kampeni zao baada ya siku 18. Kwa sababu vyama vinavyoshiriki ni 18.
Sawa.
Tukisema kila chama kimepangiwa siku yake. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwenye kuanza kampeni za uzinduzi kwamba chama kimoja au vyama viwili au vyama vitatu vikafanya katika siku moja. Ingawa inawezekana ikawa mikoa ni tofauti.
Ni tofauti ya.
Sawa sawa.
Umeelewa hiyo ndio nilikusia hoja hiyo.
Ndio hivyo ya. Yani ndio maana nikasema kuna ratiba
Sawa.
Umeona Kwa hiyo yes, kuna ratiba kamili.
kamili, kuna ratiba iliyowekwa.
Sawa.
Ya.
Kwa hiyo sasa mimi nikiwa kama chama ambao nataka nifikie Tanzania mzima na taratibu, kanuni, sheria namba 343 ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeruhusu hicho kitu, natakiwa nianze mapema.
Tume huru. Tume huru.
Ya Tume Huru ya Uchaguzi. Inatakiwa nianze mapema. Usiache gap ya aina yoyote.
Sawa sawa.
Utakuja kujuta kwenye hizi mbio mwishoni.
Mwishoni bado.
Lakini pia tukija kwenye swala la vipaumbele, ni kweli alichosema dokta kwamba kuna vyama bado havijaanza.
Havijaanza.
Ingawa hatushindanishi. Sio, umefahamu vizuri.
Tunafanya tathmini.
Sisi tunafanya tathmini, hatushindanishi.
Yeah. Hatushindanishi.
Umeona, kwa sababu tukisema kwamba tusubiri vyama vyote alafu tuje tuvikompea nani na sera bora, hapo tutakuwa tunashindanisha. Tukichukua sera kwa mfano za mgombea wa Chama cha Mapinduzi za Dr. Samia Suluhu Hassan, hizi ndani ya siku 100, acha yale mambo ambayo yeye kwenye nani yake, kwenye sera yake, kwenye ilani yapo ambayo aliyaelezea mambo ambayo yashatekelezwa tayari.
Ndio. Kwenye ilani yapo. Ndio, ndio.
2020 2025 kama umemsikiza vizuri.
Sawa sawa.
Alielezea kwa urefu sana kitu gani kimetekelezwa, kitu gani labda hakijatekelezwa kwa ukamilifu wake na tutakuja kukamilisha katika mtindo gani. Lakini tukiangalia mambo 100 unaona kabisa amegusa kila aina ya makundi pale amegusa. Amewagusa kina mama pale. Amewagusa wazee. Kwa mfano unapokuja kwenye swala la afya, maana yeye ameenda kisekta zaidi. Amegusa afya, amegusa elimu, amegusa uchumi, amegusa uwezeshaji, amegusa miundombinu.
Ndio, kwa mantikio ulikuwa unataka kumaanisha
Kwa mantiki nataka kumaanisha kwamba vipaumbele vyake na sera yake aliyokuja nayo, unaona moja kwa moja kwamba amejaribu kugusa makundi aina yote mbalimbali, kila kada.
mbalimbali.
Hakutaka kuacha kusema labda mimi nitadili labda na kada fulani tu. Na hii wakati mwingine mimi nikwambie kitu kimoja. Unajua wapiga kura wengi sana kwa tathmini ya kawaida ni kina mama. Huo ndio ukweli usiopingika. Wapiga kura wengi sana ni kina mama. Kwa hiyo wagombea wengi tutarajie watagusa eneo. Hakuna mgombea atakayekuja asigusa, itategemea huyu anawagusa katika mtindo gani. Mwingine atagusa kwenye matibabu, mwingine
Kwa hiyo tuseme kwa ujumla wake mgombea wa Chama cha Mapinduzi ameanza vizuri kwa kugusa makundi mbalimbali. Ndio maana yake.
Of course yes, of course yes, katika zile siku 100.
Katika zile siku 100 anatarajia. Sawa sawa.
Kwa sababu unapoongelea swala la huduma ya afya imekuwa ni changamoto sana.
Kwa kina mama na watoto.
Kwa kina mama hususan wajawazito, wazee na watoto na walemavu pia. Unapokuja swala la uwezeshaji, ameongelea pale kutoa bilioni 200. Kuna swala pia la kurasimisha hao wajasiriamali wadogo wadogo ili waweze kuingia kwenye mfumo rasmi.
Rasmi wa biashara. Asante sana. Asante sana Msafiri. Dr. Ave Maria, alichokisema Msafiri kwako wewe unatoa mtazamo gani? Tuna dakika moja ya kumaliza kipindi. Nakupa hiyo dakika moja.
Ya, mimi kwangu kutaja vipaumbele ni jambo moja.
Kwasa. Ndio.
Lakini kwenye utekelezaji ndio ambako huwa tunakuja kwenye kukwama. Na nina uhakika hata vyama vyote waliokuwa wanaendesha serikali na ambao walikuwa wakichagiza pembeni, ishu kubwa ni kwenye utekelezaji. Sasa mimi kwangu ninaona hata huyo aliyesema kwamba atakwenda kuhakikisha vikokotoo vya wastaafu, nisidanganye, kuna shida. Kuna wastaafu wanapata 20,000 kwa mwezi. Kwa hiyo bado ni mambo yale yale. Kwa hiyo ndio maana mimi nikasema ili tuweze kupima uzito, tukipata wote wamekuja, vipaumbele utaweza kujadili kwa sura nzuri.
Tusubiri kwa.
Unamuona huyu kasema kiatu, yule kasema mkono, huyu kasema jicho, huyu kasema kichwa. Lakini kwa uzuri ni kwamba Ombi kubwa ambalo au dai mimi ambalo ningependa kuliweka, ningependa kusema tumeanza kampeni, naomba ziendeshwe kwa amani
Na
Ndio.
na kujali kuhakikisha makundi yote ya Watanzania yanaweza kushiriki bila kikwazo, na hasa wenzetu wenye ulemavu.
ustaarabu. Sawa
Ningeomba wanaposeti jukwaa liwe linawekewa na eneo ambalo wenzetu wenye ulemavu watakaa, na sio kuwategemea watakaa kwenye makundi ambako ikitokea vurumai kidogo wao watakuwa ni waathirika namba moja.
Asante sana Daktari Ave Maria Semakafu akitoa ombi kwa vyama vyote vya siasa 18. Vyama 18 ambavyo vyama 18 ambavyo vinashiriki uchaguzi, lakini ni vyama 17 vinavyoshiriki katika ngazi ya taifa kwa maana gombea urais. Vyama 18 ikiwemo chama cha ACT Wazalendo vinashiriki mpaka sasa, nasemea katika ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na ngazi huko Zanzibar hatujajua mpaka sasa hivi kwa sababu ndio kwanza wameanza kwa hatua ya kuchukua fomu katika Tume Huru ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa nukta hii nakushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Muda sio rafiki, dakika 25 zimetutupa mkono, na wewe umekuwa na hamu kubwa sana ya kusikia mengi kutoka kwa wachambuzi wangu. Turizike na haya. Asante kwa muda wako, mpaka siku nyingine tena, muda na wakati kama huu. Kila laheri.